Stori kubwa ambayo inazidi kuendelea nchini Marekani kwa sasa, tunafahamu mwanzoni mwa juma hili rapa P Diddy aliingia hasara kubwa, na hili ilitokea mara baada ya nyumba zake zilizopo mjini Miami pamoja na Los Angeles zilipovamiwa na maafisa wa usalama, ikiwa ni sehemu ya uchunguzi unaoendelea wa biashara za ngono anazoshutumiwa kufanya rapa huyu. Na tukio hili lilichangamka zaidi mara baada ya rapa 50 Cent kumtupia maneno ya kejeli kwenye mitandao ya kijamii. By the way, jambo hili lilienda viral ambapo 50 Cent alionyesha kucomment kwenye peji mbalimbali mitandaoni zikionyeshwa kufurahishwa kwa kitendo cha rapa Diddy kupatwa na matatizo. Sasa bana, kwa siku ya jana aliibuka mengine kuwa Combs mwenye umri wa miaka 54 ametuhumiwa kumlipa mshahara wa kila mwezi bibi mama wa 50 Cent aitwaye Dapne kwa ajili ya kutoa huduma za ngono. Yote haya yaliandikwa katika nyaraka za kesi ya mashtaka yaliyofunguliwa na aliyekuwa producer wa P Diddy, Rodney Jones, akidai kuwa ex wake 50 Cent alikuwa mfanyakazi wake wa Diddy na alikuwa akitoa huduma hizo. Mashtaka hayo yameandikwa katika nyaraka zenye kurasa 73 iliyowasilishwa na Rodney Jones ambaye ni producer wa Diddy Combs, na anadai kuwa Combs alikuwa akimpapasa na kumgusa mara kwa mara bila kuomba ridhaa kutoka kwake. Alimtuhumu kwa unyanyasaji wa kijinsia na kuomba fidia ya dola milioni 30 ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 77 za Kitanzania. Mwanadada huyo ameeleza kuwa aliamrishwa kufanya ngono na wafanyakazi wa huduma hizo mbele ya Star Diddy na kusema ushahidi wa video hizo zinazoonyesha mambo aliyokuwa anafanya Diddy Combs kati ya mwaka 2022 hadi 23. Pia alidai kuwa wasichana wadogo walihusishwa na biashara ya ngono. Langu jina ni Diana Masai. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV.